Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma Yusufu alipoingia kwenye nyumba ya Potifa, nyumba ya Potifa ilibarikiwa. Na Potifa akamwambia, Bwana Yusufu, umekuja kwangu, nyumba yangu imefanya nini? Imebarikiwa.
Amen.
Kwa hiyo ninaweka mamlaka yote kwenye mikono yako, isipokuwa mamlaka na mke wangu. Tumeshasoma Biblia.
Amen.
Yaani Yusufu alipokanyaga tu mle ndani kwa Potifa, mambo yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yakabadilika. Familia nzima ikabarikiwa. Haleluya. Kuna watu ukikaa nao hata kama huna idea ya biashara, idea itakuja. Kuna watu wakiingia tu kwenye maisha yao, maisha yako unaanza kuona mambo yamebadilika. Nasema Mungu akuinulie watu kama kina Yusufu.
Amen.
Watakaoingia ndani ya nyumba yako, nyumba yako inabarikiwa.
Amina.
Watakaokanyaga kwenye nyumba yako, nyumba yako inainuliwa.
Amen.
Watakaoingia kwenye nyumba yako, biashara iliyokufa ikaweze kuendelea.
Amen.
Nasema watakaoingia katika familia yako, hata kama ulikuwa hauna uzazi ukazae.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakaokanyaga katika hema yako, hata kama huna kazi ufanikiwe.
Amen.
Ninaona kuna mtu unaondoka na baraka siku ya leo.
Amen.
Ninaona kuna mtu unaondoka na kibali siku ya leo.
Amen.
Ninaona kuna mtu unaondoka ukiinuliwa siku ya leo. Ninaona kuna mtu unaondoka na baraka siku ya leo.
Amina. Amen.
Maana siku ya leo ni mwanzo wa baraka, na watu wabaya wote Mungu anawaondoa kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Mupe Yesu makofi ya nguvu.
Oh Jesus.
Hallelujah. Saa nyingine tunachukua muda mrefu kuomba, hatujaangalia mazingira tulionayo.
Amina.
Mungu anakuambia nimekubariki, lakini umezungukwa na watu gani? Kuna watu wako kwenye maisha yako sio kwa ajili ya kukusaidia, wako kwa ajili ya kuchukua kila kitu. Na siku umemaliza kitu wataondoka.
Teach man of God.
Kuna mtu anaelewa lakini?
Teach man of God.
Yaani kuna watu wako na wewe kwa sababu wanakula.
Amina.
Wako na wewe tu kwa sababu wana uhakika wa kula. Lakini siku hauna hutawaona.
Yes.
Hutawaona.
Amina.
Wanakusifia kwa sababu wanakula.
Amen.
Siku mambo yakiharibika, hao ni wa kwanza kukutangaza na kukusema.
Jesus.
Nasema Mungu na akawaondoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanafiki hao Mungu awaondoe kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Nasema awaondoe kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Tuishi nao lakini tuwe mbali nao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, hallelujah.
Amen.
Kuna watu wana nuksi. Na wewe umewaweka, wamekuzunguka. Huwezi kuwa peke yako. Huwezi kuwa peke yako. Fanya nao kazi. Kwa nini uwe na watu ambao hawana msingi wowote? Walimsaliti Yesu, watashindwa kukusaliti wewe? Wanakusaliti? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tunamuomba Mungu lakini hatuchukui maamuzi mazuri kwa sababu ya ulinzi wetu. Nasema ajifanyie marafiki wengi ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Ya uangamivu wake. Biblia imesema. Unakaribisha kila mtu ndani ya nyumba yako kwa nini? Wengine wako nje. Akipiga hodi nenda nje. Vipi? Naitwa nani? Unataka nini? Leo hatuna nafasi, tukutane mtaani kule, nyumbani kwangu haingii. Unajua wazungu saa nyingine nilikuwa siwaelewi, naona wana roho mbaya. Hapana, walijua zamani. Walijua zamani kwamba mwanadamu sio wa kukaribisha karibisha. Si wa kukaribisha karibisha ndani. Akiingia akiona makochi mazuri anaumia. Yeye hana, anaumia. Anaanza kulaani humo ndani. Umenielewa lakini? Anaanza kusema maneno. Na wewe umemkaribisha vizuri tu. Karibu ndani. Unakanga kanga mayai pale, mama wa watu unapambana. Unaweka weka na kachumbari, anasema huyu atakula vya mwisho. Kuna watu wana mioyo mibaya sana.
Jesus. Amen. That is the true man of God.
Anakimbia kimbia, anapika kwenye jiko la gesi, ataanza kupikia kuni.
Jesus.
Wana roho wanataka wakushushe, lakini kwa jina la Yesu, yoyote anayetaka kukushusha hakuwezi kukushusha, maana Mungu amekuinua.
Yes.
Nasema natoa unabii siku ya leo, hakuna anayeweza kukushusha, hakuna jicho la ubaya litakugusa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Yeah. Yes.
Kuna mtu ananielewa? Lakini nasema kwa jina la Yesu, wabaya wote wakaanguke mbele yako.
Amen. Yes. Yes.
Nasema wabaya wote wakaanguke mbele yako.
Amen.
Maana ninaona unainuliwa juu zaidi na wataumia zaidi, maana Mungu amekubariki kwa jina la Yesu.
Oh. Amen. Amen.
Nasema kwa jina la Yesu, ninahukumu kila ulimi ambao umeumia kwa ajili ya mafanikio yako, uhukumiwe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nami ninakutangazia baraka, ninakutangazia kuinuliwa, ninakutangazia heshima, ninakutangazia kwa jina la Yesu.
Yes. We receive. We receive. We receive.
Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah.
Mwanadamu anasikia raha sana kuongea na mtu ambaye hana mafanikio. Nikupe siri moja. Hata mawifi hawapendi kaka yao aoe mwanamke mzuri. Yaani ameoa mrembo kabisa na madada zake watamchukia, na hawamchukii kwa sababu ni mrembo. Ana sura nzuri. Amewazidi kasura. Wangependa kaka yao aoe mwanamke mbaya. Umenielewa lakini? Alafu ndo huyo mwanamke watamsalimia wifi, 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 wanamng'onga. Umenielewa lakini? Sika mtu ananielewa. Sika mtu ananielewa. Wewe kama wifi zako anakuchukia, wewe ni mrembo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kesi nimeshakutana nayo. Nimeshakutana hiyo kesi. Mama wa watu analia. Analia, ndio nilipojulia pale. Analia, anasemwa ni mchoyo, ana roho mbaya, hasaidii ndugu, nini. Nyinyi huyu mama aliolewa awasaidie nyinyi? Na wale wanaosema wameolewa, kasaidiweni na waume zenu.
Yes.
Si kama mtu ananielewa?
Yeah, go deeper, man of God.
Si kama mtu ananielewa?
Amen.
Waume zenu hawana kazi. Ni huyu kaka yenu tu. Baada ya kuja kuwaona wale mawifi na huyu wifi yao ni wote ni wazuri, lakini amewazidi zaidi. Nikaona ni jealousy. Hallelujah. Katika jina la Yesu, kila anayekuonea jealousy akaharibikiwe. Kila anayekuonea jealousy na akaharibikiwe. Watu wabaya waanguke kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana ninaona baraka tele kwako inakuelekea.
Amen.
Inakuelekea zaidi na wataumia zaidi kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Sema, ee Mungu, asante kwa baraka, asante kwa wema wako.
Hey Mungu.
Mpe Yesu makofi. Naona mama amefurahi sana. Mama amefurahi, inaonekana huyu amechukiwa sana.
Sana.
Hallelujah. Na wapigwe kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Ninazungumza maisha ya uhalisia.
Amen.
Nazungumza wanaume wanapata shida sana. Wanachelewa kuoa kwa sababu ya dada zao. Wanataka wakuchagulie yule ambaye wanamzidi.
Ni chuma.
Ukienda kuchagua mwenyewe, yani umejichagulia, sema huyu ana roho mbaya. Nini? Wa kwenu? Wa kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninazungumzia watu wanaokuzunguka. Kuwa na hekima ya kuchukua maamuzi.
Yes. Amen.
Kuwa na hekima ya kuwaweka mbali.
Amen.
Wapende, ishi nao, lakini kaweka mbali katika jina la Yesu, na Mungu atakuinua zaidi.
Yes. Amen.
Ninaona watu wengi wamegusa na hii point. Mpe Yesu makofi ya ngoma.
Oh, hallelujah.
Mimi nikupe ushuhuda. Nikupe ushuhuda wangu.
Yes.
Mimi nimezaliwa kwenye familia maskini. Sisi nyumbani kwetu kweli ilikuwa tu kila milo miwili tunashangaa. Yani kawaida ni kula mlo huu
moja.
Ukafika mmekunywa chai asubuhi, mkala na mchana, mle leo
utukufu.
Leo, haleluya.
Jesus.
Wewe umepita maisha. Kuna watu tumepita maisha sio mchezo.
Sana.
Sio mchezo. Saa nyingine mnalalia uji. Mkiamka asubuhi ugali uliobaki na mnakoroga na uji, una breakfast inakuwa ni ugali na uji. Kitu kile kile. Unakula kitu kile kile.
Yes.
Si kama mtu ananielewa.
Yes, man of God.
Ugali unauchoma tu kwenye mkaa. Alafu unakunywa na uji.
Unaumenya. Yes.
Ila nikupe siri moja. Nikupe siri moja.
Yes, man of God.
Kuna watu wangapi wanataka kufanikiwa hapa?
Amen.
Unajua kufanikiwa si kuomba sana. Si kuomba sana, ni kanuni. Mimi ninapenda mama yangu sana. Niko tayari nilale na njaa yeye ale. Kwa sababu wakati anatulea, ametulea kwa nini? Kwa shida. Na nikasoma maandiko inasema kwamba heshimu baba na mama upate heri dunia. Kuheshimu sio kusalimia.
Yes.
Shikamo baba, kila shikamo baba hata kichaa anaweza kasalimia.
Yes.
Shikamo mama, hiyo achana nayo, hizo heshima. Heshima ni kuhakikisha mzazi wako anakula.
Yes. Point.
Heshima.
Amen.
Ule uchungu wa kuona mama yangu ameishi maisha ya tabu. Na mama yangu alikuwa ni mpishi, alikuwa anaalikwa sana kwenye harusi. Siku akialikwa kwenye harusi tunajua leo tunakula ubwabwa.
Yes.
Yeah, wewe unasema nini wewe? Mama atakuja na masufuria yake saa 8 tumemsubiria. Anagawa nyama tunakula. Kile kiliweka kitu ambacho mimi nilikuwa na uchungu kubwa sana.
Sana
Nikiangalia wanawake wengine mbona wanaishi wanakula. Nikasema Mungu nishike mkono kwa sababu ya huyu mama.
Oh yes.
Nitunze yeye.
Yes.
Umenielewa lakini?
Yes, man of God.
Nasema usinibariki kwa ajili yangu, lakini kwa huyu mtu mzee huyu. Aishi maisha yake amalize vizuri akila na
sasa.
Mungu si haba, kanifungulia mlango. Mama yangu akaanza kula na kushiba. Mpaka leo mama akosi chakula. Maisha yanaenda.
Tunasonga.
Maisha yanafanya nini?
Yanakwenda.
Maisha
yanaenda.
Mama anakula kuku kwa kwenda mbele.
Oh yes.
Anakula kuku wa kizungu wa kienyeji.
Oh yes.
Anapika mboga saba.
Oh yes.
Mimi nakula dagaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninazungumza na mtu hapa. Nasema kwa jina la Yesu, wanaosubiri uharibikiwe watasubiri sana. Nasema kwa jina la Yesu, nuru yako ikang'ae kama jua kuanzia leo.
Yes.
Kibali chako kikang'ae kama jua kuanzia leo.
Amen.
Mungu akakuinue zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Maneno yao yakaharibiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Uchawi wao ufe leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Uchawi wao uharibike leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mitego yao iharibike kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Mashimo waliokuchimbia wakaingie wao kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakuinulie biashara tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakuinulie kazi tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakuinulie watu tena kwa jina la Yesu. Mungu akakupe afya njema tena kwa jina la Yesu. Mungu akakupe shangwe tena kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amina.
Hebu chapa makofi kwa Bwana.
Mpe Yesu makofi ya nguvu. Hallelujah, glory.
Jesus.
Kama tunatakiwa kuomba, tuombe Mungu atupe watu sahihi. Atupe watu sahihi. Ndio maana Yesu alipotaka kuchagua wanafunzi aliomba usiku
na mchana.
Mahala ambapo nimeona Yesu ameomba usiku kucha nikisoma Biblia ni mahala ambapo anaenda kuchagua wanafunzi. Kasome Biblia yako. Alipotaka kuchagua wanafunzi aliomba usiku kucha.
Yes.
Na kama kuna watu wamekuzunguka na huwaelewi, hebu jaribu kuomba usiku kucha siku moja. Mwambie Mungu, yoyote ambayo yuko sahihi na mimi aondoke. Aondoke. Niinulie watu sahihi kama kina Petro. Hata kama wakikukataa kwa sababu ya woga, lakini hawakuchukii. Wanakukataa kwa sababu wameogopa kuuawa, lakini baadaye watarudi. Lakini akina Yuda waondolewe kwa jina la Yesu. Wanaweza kuharibu maisha yako, waondolewe kwa jina la Yesu. Ninakuombea leo mwana wa Mungu, Mungu akuinulie watu kuanzia leo. Mungu akuinulie watu kuanzia sasa. Akuinulie kwenye biashara yako, akuinulie kwenye kazi yako, akuinulie kwenye ndoa yako, na akakulinde kwa jina la Yesu. Biashara yako ilindwe kwa jina la Yesu. Mahusiano yako yalindwe kwa jina la Yesu. Afya yako ilindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Uchumi wako ulindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama unaamini sema amina.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya nguvu.
Oh, hallelujah.
Na ninakuombea sana.
Amen.
Mungu akuinulie watu.
Amina.
Nasema Mungu akuinulie watu.
Sema amina.
Narudia tena, Mungu akuinulie watu.
Sema amen.
Walio sahihi.
Amen.
Na ndio maana nakwambia kuwa makini na watu wanaokuzunguka, mwana wa Mungu.
Amina.
Amen.
Usiwe mjinga.
Yes.
Usijiachilie kwa maombi maombi. Omba, lakini saa nyingine tumia akili. Ukitoka kuomba, rudi kwenye akili, tumia akili.
Yes. Amen.
Mwangalie mtu hata kwenye macho mara mbili, wala usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Teach, man of God. Teach, man of God.
Lakini nasema kwa jina la Yesu, hakuna mauti ya watu wenye jealousy, hakuna kuuawa na watu wenye jealousy, maana utaishi mpaka uzeeni kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Yes. Hebu chapa makofi mazuri kwa Jehova.
Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.
Yes.
Pointi yangu kubwa ni kwamba angalia watu wanaokuzunguka.
Amen.
Naomba Mungu akupe watu sahihi.
Yes.
Kwa wewe mfanyabiashara, huwezi kufanikiwa peke yako, unahitaji watu.
Amen.
Na sio lazima wameokoka, hata hawajaokoka unawahitaji.
Amina. Yes. Amen.
Ndio maana Nehemia aliomba Mungu ampe kibali kwa mfalme ili kusudi akafanikiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Mungu akuinulie watu, aidha wameokoka au hawajaokoka, lakini makusudi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako, na watu wabaya Mungu akawaondoe katika maisha yako.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Mpe Yesu makofi ya nguvu.
Oh, Jesus.
Haleluya.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.